Sema Harmonize, Chopa atanisamee kwa hili, lakini kwenye promotion ya album ndio tumekutana pia na tattoo yako ya tembo, ambapo pia ukiwa una promote sasa hivi kitu chochote tunakutana na emoji ya tembo hivi and people are like, why tembo?
Labda nizungumze kitu kimoja tu. Unajua wazo kuwaza sio kitu kibaya, na mimi napenda sana watu wawaze, kwa sababu bila kuwaza itakuwaje? Na haiwezekani. Lakini mimi most of vitu ambavyo navifanya napenda kujiinspire mwenyewe, kujimotivate, kwa sababu naijua situation yangu, najua watu ambao wana deal. Kwa mtu akiwaza kitu vingine, as long as kwa mimi niko positive, mi si yani kwa sababu ndo that's God's plan, yani huwezi kuzuia mtu kuwaza. Lakini ukiuliza kwa nini nimechora tembo, nitakwambia kitu kimoja. Napenda kujimotivate. Yani napenda kujiinspire mimi mwenyewe. Tembo ndo mnyama mkubwa porini, lakini tembo is the most humble animals. Yani tembo, unaona, ushaonaga tembo kambeba mtu, weka kwenye mkonga, watu wanacheza mtoto na vitu kama hivyo. Lakini tembo is the most dangerous animals. Yani ukimtibua tembo, shughuli yake anakuponda ponda. Kwa hiyo nimejichora tembo, yani nikiwa nafanya kitu chochote, yani nimeji-inspire, yani nimeji-inspire, yani nataka ile spirit, yani kama ama alpha. Ni for me naona kabisa, naona kama ni inspiration, yani nimeji-inspire mimi mwenyewe na sina maana nyingine yote tofauti, na hiyo spirit inanisaidia sana. Kwa mfano nimejiita jeshi, muda mwingine unakuwa una face changamoto tofauti tofauti, as human being unahitaji kujiinspire mwenyewe, kwa sababu yani ukijiinspire mwenyewe ni kitu kikubwa kuliko mtu akuinspire kwambia mwanangu unaweza. Hiyo inakuwa ina nguvu kuliko ukisema mwenyewe kwamba naweza, I can do it. Kwa kwamba nimeamua kujiita kwamba yes, I am a jeshi and I can do this. Kwa najiinspire mimi mwenyewe. So hata nikikutana na changamoto ambazo naona kabisa hizi zinanikatisha tamaa, siwezi kuvuka, lakini najiambia mwenyewe umejiita jeshi na umesema utaweza, hebu tuone. Ushaelewa? Kwa hivyo hivyo unajua thamani ya jina ulilojiita. Ushaelewa? Kwa unakuwa unajiinspire mwenyewe. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo spirit, lakini pia mafani ambao wananisupport nikijiita jina, kuto kulichukulia in negative way, lakini hata wale ambao wanalichukulia vibaya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Lakini mimi as mimi nikiwa najiita jina whatever I do, and naangalia mimi, as I told you before, I'm not looking to be I'm looking to be Harmonize and to leave my legacy.
Somebody.
Yani nataka siku Mwenyezi Mungu kama sipo kwenye hii dunia, sema bana kulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi. That's it. Na naamini peace and love ndio kitu ambacho kinatufanya muziki wetu ufike mbali na tuzidi kufanikiwa zaidi.
Naamini.